Shukuru Mola, wewe umeletwa Kanali daima kwetu, wewe bora. Tunashukuru umefanya mengi yalo mazuri yenye kupendeza. Mwondosho badilifu JKU inang'aa, kiongozi mwadilifu kwetu sisi unatufaa, na umewapa shida wale wote wenye tamaa. Mazuri ulofanya mbona kwetu anatufaa, twamuomba Mola akuepushe mingi mabala, uwepo wako kwetu ni bora na utadumu milele, Kanali daima. Jembe, jembe, umeongoza vyema JKU, jembe, jembe, kiongozi bora siye na makuu, jembe, jembe, umeongoza vyema JKU, jembe, jembe, mabaya yamepita sasa nafuu. Makamanda wote tumeshikamana, na yote ni kazi yako Kanali daima. Unguja na Pemba yote tunapendana, na wenye chuki nawe utaona. Kilimo, mifugo tunalea sana, elimu, michezo unapenda sana. Kanali daima tunakupenda sana, hata Dokta Mwinyi pia alikuona. Twamuomba Mola akuepushe mingi mabala, uwepo wako kwetu ni bora na utadumu milele, Kanali daima. Jembe, jembe, umeongoza vyema JKU, jembe, jembe, kiongozi bora siye na makuu, jembe, jembe, umeongoza vyema JKU, jembe, jembe, mabaya yamepita sasa nafuu.
Kanali daima mnamjua, Kanali daima mnamjua, jembe letu linatulea. Kanali daima tuna imani na wewe, Kanali daima tuna imani na wewe, Kanali daima unamjua, Kanali daima tuna imani na wewe, Kanali daima namjua, jembe letu imani na wewe.
Twamshukuru Mola, wewe umeletwa Kanali daima kwetu, wewe bora. Tunashukuru umefanya mengi yalo mazuri yenye kupendeza. Mwondosho badilifu JKU inang'aa, kiongozi mwadilifu kwetu sisi unatufaa, na umewapa shida wale wote wenye tamaa. Mazuri ulofanya mbona kwetu anatufaa, twamuomba Mola akuepushe mingi mabala, uwepo wako kwetu ni bora na utadumu milele, Kanali daima. Jembe, jembe, umeongoza vyema JKU, jembe, jembe, kiongozi bora siye na makuu, jembe, jembe, umeongoza vyema JKU, jembe, jembe, mabaya yamepita sasa nafuu. Makamanda wote tumeshikamana, na yote ni kazi yako.
Epushe mingi mabala, uwepo wako kwetu ni bora na utadumu milele, Kanali daima. Jembe, jembe.
Mimi naitwa Mwalimu Atai, ni mkurugenzi wa ufundi wa JKU. Tupo hapa kwa ajili ya mazoezi ya timu yetu ya JKU Football Academy. Tuna programu ngumu sasa hivi ya kuwatayarisha vijana katika kufikia yale malengo yao. Unajua kila kijana anapoamua kuja kwenye academy anakuwa tayari ameshatengeneza malengo yake yeye pamoja na familia yake. Sasa kazi yetu moja kubwa ni kuwafanya vijana wakafikia hayo malengo yao. Katika njia moja au nyingine, tuwatengenezee programu nzuri, tuwatengenezee programu ambayo ina mwelekeo mzuri ili waweze kufikia hayo malengo yao. Hapo unapowaona vijana ndo wapo katika training hii ya session ya asubuhi. Tumekuwa na session mbili kila siku katika wiki, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa wanafanya hizo session mbili asubuhi na jioni. Jumamosi na Jumapili tunawapa mapumziko, wapumzike na wanakuweko nyumbani kwa ajili ya resting. Kwa hivyo ndani yake vijana nashukuru wanapokea vizuri mazoezi na kadiri ya siku zinapokwenda wana develop. Kwetu sisi JKU Academy, yani tuliyofanya mwaka jana, basi mwaka huu yanakuwa yako juu ya zaidi ya mwaka jana. Tuliyofanya mwaka juzi yanakuwa hatuyarejei tena yale, badala yake tunakwenda mengine. Hivi 2024 tumefanya mambo mengi katika mashindano mbalimbali, katika training mbalimbali, na tumeweza kuchukua makombe mengi sana tukianzia Arusha tukija mpaka Zanzibar, na vile vile tumeweza kucheza vizuri sana katika mashindano ya Yamle Yamle, tukiwatumia vijana wetu hawa. Sasa vijana hawa tunawatengenezea kitu kizuri cha maisha yao. Sasa tunachoomba sasa, tunahitaji support. Support ya mwanzo tunahitaji kwenu nyinyi watu wa habari. Kwa hiyo watu wa habari mnatakiwa lazima muje kwa wingi hapa kuja kuwa promote hawa vijana. Unajua vijana bila kuwapa promotion, vijana bila kuwafanya waonekane, nafikiri itakuwa hatujasaidia hayo malengo ambayo tumeyapanga. Kwa hivyo hawa wanahitaji promotion za kila siku waweze kuonekana. Kama nilivyokuambia, leo umekuja umeona haya, lakini naamini ukikaa wiki moja ukija utaona mengine. Kwa hivyo ninachohitaji ni kwamba uje uone ili vijana wanafanya kitu gani, na somehow utakuwa mna motivate vijana, kwa sababu vijana wanapenda kuonekanwa na jinsi watakavyoonekana ndo wanafanya vizuri zaidi. Kwa hivyo kuja kwenu nafikiria kunawatia motisha wachezaji na watazidi kufanya vizuri, na vile vile kunaongeza kitu katika mpira wao ambao wanaocheza. Kwa hivyo baada ya hayo nafikiria nikushukuru na nikuombe wewe na wengine muweze kuwapitia vijana wakati wote katika zoezi lao na mechi wanazocheza. Asante sana.